Kwa kutufikisha hapa nyumbani kwa dada yetu Aisha Jumwa. Na asante sana dada yetu kwa makaribisho ya ajabu. All of us now say we love Kakuyuni. Na nyinyi kupata wakati fursa hii kuja ili tukutane hapa ni jambo la shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu na nyinyi watu wa Kilifi. Akazungumza kwa sauti moja nyororo tena yenye uzito huyu dada, na yale ambayo ametamka hapa bila shaka yameleta msisimko mpya, sio hapa Kilifi bali Kenya nzima. Wangapi wanaamini hivyo? Hata vile maumbile yalivyo, Mama Aisha huyu, when she stands, she stands tall and confident, the true image of a wonderful Kenyan mother and leader. Kwa hivyo tunamwenzi huyu, tumekuja kukuenzi dada Aisha. Mimi mwenyewe nakuelewa, ni kama sasa nimekumbushwa hapa na spokesman, hata kwenye runinga wameandika pale Mekatilili wa Menza kazaliwa tena. Wangapi wanaamini Mekatilili wa Menza yuko hapa? Na kwa upande wa wazee, yale maono, makusudio ya mwanzilishi wa pwani hili politically, the late Ronald Ngala, ambaye ndiye alikuwa mbunifu wa devolution, hiyo sauti na hiyo mambo yote naona kwa dada yetu huyo hapa. Kwa hivyo tukija hapa leo, asanteni pia nyinyi kwa makaribisho leaders. Nilikuwa nikijiuliza mama anataka tuje nyumbani ni kwa nini, lakini nimeelewa she is very systematic. Angefanya mkutano Malindi ama Kilifi kutangaza msimamo mkali kama vile ametangaza leo, alafu ajihisi kwamba amefanya jambo la kibusara. Kwa hivyo nakuelewa, na tena namuelewa huyu dada huyu. Mara ya kwanza alipochaguliwa kama county women rep wa Kilifi, tulikuwa pamoja na mimi na ndugu yetu ambaye amelala Raila Odinga, hata tukaishiwa kifedha, tukaishiwa yeye na mama mwingine ambaye alitoka pale akawa county women rep ya Tana River, walisalia nyuma, wakasalia nyuma. Alikuwa aitwaje? Halima Ware. Wakasalia, alikuwa wakati huo DO, wakasalia nyuma. Akaniambia sasa viongozi wenzako wameenda kina Raila, hatuna namna hata kufika kutoka Vipingo twende Kilifi, hatuna namna. Tukasanya yale ambayo tulikuwa nayo tukagawanya, wakaenda. They went on, she went on to become the county women rep. Ulikuwa awamu ya kwanza, sio? The first 2013. That was 2013. Mimi na Raila tulikuwa tunang'ang'ana. Nikajaribu mara kadha kusaidia ama kumshurutisha, sio kumshurutisha, kujaribu kuchangia kwa kiwango ambacho niliwahi ndugu yetu Raila awe rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini amelala. Na najua kwamba Kilifi hii na pwani hii ODM ilikuwa na msukumo mkubwa, lakini leo finish kufinish kumalo. Na tena ameleta hali ya fedheha, kitu ambacho chajulikana kama broad based government. Hiyo ni aibu ya jamhuri. Yaani najua kwa sababu nilikuwa karibu sana na ndugu Raila. 2013 kamuunga mkono kama mgombea mwenza, 2017 mgombea mwenza, na kila wakati tulikuwa tunashinda, lakini hatushindi. Yaani unashinda na ushindi. Hii tabia gani hii ya kidemokrasia? Hii demokrasia ina gani? Yaani unashinda Na tena ushindi. Lakini safari hii tutawashinda, tutawashinda mpaka dunia nzima ijue Kenya kumeingia demokrasia ya kweli. Kwa hivyo natangaza leo rasmi kwamba iliyokuwa gome ya ODM pwani hii sasa ni gome ya WPF, Wiper Patriotic Front. Wangapi ananiunga mkono? Na sababu ni nyingi, sababu ni nyingi. Nyinyi wana Kilifi, wana pwani hii ni wakulima hatari sana. Korosho yenu kafifia, kweli si kweli? Viwanda vya korosho vikafa. Hata naona dada Aisha hapa, jirani zetu wa Tanzania wameimarisha sana ukulima wa korosho. Tutafanya benchmarking quickly hapa tuimarishe ukusaji na ukulima wa korosho. Nimeona hapa, nadhani ni kwako umepanda sana hapa. Sababu ya kwenda WPF, yani Wiper Patriotic Front, tumeunda chama mpya tuka rebrand kwa sababu ule moyo wa vijana Gen Z ambao walitekwa nyara wakaumizwa, wengine wawekwa kwa korokoroni kama ulivyowekwa wewe. Nakumbuka hiyo Komboni 6, nakumbuka huo moyo huyo na mafikira ya watoto wetu ambao hawana kazi, unemployment, kutokuwa na ajira Kenya hii kumefikia rekodi ya 70%. Ni rekodi ya dunia hiyo. Vijana ukiwaona hawana namna. Ukiona magari ikipita wanapiga mayowe kwa sababu wanaona angalau mtu fulani anaweza akasikiliza na kujali maslahi yao. Kwa hivyo tunaambieni tuko tayari, ndio tuka rebrand Wiper Patriotic Front. Sasa ni front, yani front maana yake Aisha, wewe waelewa lugha sana. Front ni nini? Sio hiyo kwenda mbele. Kuna ile front ya kuzuia. Kuna ukuta. Hii ni ukuta wa kuhakikisha tunadhibiti nchi na tunafikiri na tunaikomboa nchi. Ndio tukasema mwito wetu rebranded WPF na kukomboa Kenya. Kwa hivyo nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Hebu tusimama nione na wangapi wako tayari kukomboa nchi yao. Tumeona one term. Kilifi ni one term. Harambee! Hebu weka kidole ndio Ruto aone kwamba Kilifi imeenda. Kwa hivyo mimi ili nipatie wenzangu pia fursa na wao wasalimie, naomba nitangaze, nifanye tangazo hapa, lakini kabla ya kutangaza naomba mniwe radhi. Unajua ukitaka kuoa mke, si ndio? Unatuma washenga. Si namna hiyo? Tuma washenga, wakaja hawa washenga, mmoja wao ni yule seneta wa Kitui yule, mshenga mmoja, mshenga mwingine huyu kijana yangu huyu, Mwashako kutoka Wundanyi. Wakaja wakaongea na dada yetu huyo. Sitaki kutoka hapo, mzee Kalonzo alikuwa anataka kuoa mheshimiwa. Ni washenga wa kisiasa hawa. Si namna hiyo? Washenga wa kisiasa. Wakaja kufanya mazungumzo, wakaniletea report na mimi nikaridhika. Hapa kuna jambo lenye umuhimu mkubwa zaidi, sio tu kwa watu wa Kilifi bali Kenya nzima. Na kwa hivyo ukiangalia experience ya huyo dada, amekuwa waziri, alianza county women rep, akawa tena mara ya pili ama kwanza, akaja mbunge, mbunge wa wapi? Malindi. Ana uzoefu hana? Akajaribu kwa gavana, lakini akachukua chama ambacho wananchi huku akaibiwa, lakini hata hivyo UDA imekufa hata kabla ya kuanza. Sasa huyo dada, naomba sasa wazee kama viongozi, na waomba kwa heshima munikabidhi huyu dada huyu, tuende safari ya kukomboa Kenya hii. Wangapi ananipa huyu dada jameni?
Sema one term. Unajua hii kweli one term sio jambo la kubatisha, kubatisha ama kupapasa papasa, ni jambo la kweli. Jana Bwana Ruto akalalamika sana huko akiwa huko Eldoret, akalalamika, jamaa kwa mlalamishi, akalalamika akasema sijui hawa vijana walinda mwananchi wako na mfadhili wao, sijui akamkashifu Rais Uhuru Kenyatta. Nataka nimjibu Bwana Ruto, nimjibu nisimjibu?
Jibu.
Jibu la kwanza, anapokufa nyani kila mti turudie, anapokufa nyani kila mti Ulikuwa unateleza.
Teleza.
Sasa mimi mwenyewe nimemshauri ndugu Uhuru Kenyatta akae kando. Yeye amewahi kuwa rais wa jamhuri ya awamu ya 4. Sitaki apakwe matope matope. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando, wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyo Ruto, na utasikia hiyo. Kwa hivyo hakuna haja, badala ya kulaumu Uhuru, laumu mimi ambaye pia nakuelewa sana Bwana Ruto. Wewe ni ndugu yangu mdogo. One time alikuwa anasema, oh, ndugu Steve, endelea kuwa bigger brother. Anaelewa, ananielewa sana. Mimi huyo duniani kote nikisema acheni na Uhuru, achaneni na Uhuru na Ruto, hawa ni wenyeji leaders wetu. Nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki, umesahau? Nikaenda kila mahali nikasema tufanye local initiative, tuangaliane haya mauaji yaliyotokea mwaka 2007 itafanywaje? Wananchi zaidi ya 1300 kauawa ama wakauana wao wenyewe, wengi wakabaki bila makao. Mimi kama makamu wa awamu ya 10 chini ya uongozi wa Rais Kibaki nikaenda kila mahali mpaka nikawasaidia jamii, tukaleta local initiative. Lakini watu wa Kenya ama washauri wao ama supporters wao, don't be vague, go to the Hague. Yakaenda vile yalivyoenda. Lakini sasa kuna kazi muhimu kabisa ya kuimarisha nchi na kukomboa nchi. Wizi umefikia kiwango ambacho hakuna ambaye alikuwa ananuia aliyezaliwa Kenya kama unaweza kuiba mali ya umma kiasi na kiwango ambacho serikali ya Bwana Ruto imekamilisha. Kwa hivyo yeye ni one term. Nimeeleza vile nyinyi watu wa pwani tutasaidiana, sio tu kwa korosho, bila pia kwa mnazi, coconut industry, value addition. Value addition hiyo iwe sio tu nakula hapo natoka, ni lazima vijana wapate kazi. Tuna uzoefu. Mimi nikiwa na huyu dada Aisha, nataka niwahakikisheni gavana mtampatia. Kweli si kweli? Wangapi wanasema Aisha atakuwa gavana? Hakuna mchezo hapa. Yaani mimi ni mtabiri wa hali ya hewa. Hali ya Kenya hii inaonyesha gavana anayekuja na tena kwa kishindo, mapenzi mengi. Gavana wa Kilifi aitwa nani? Aisha. Na mimi niko tayari kumkabidhi tikiti ya chama cha Wiper Patriotic Front. Wangapi wananiunga mkono hiyo? Na sio tu hiyo, ukiangalia hiyo sauti, ilikuwa nikisema pale tukija, dada, kama kulikuwa na hali unaweza kubadilisha, ningemshauri kijana yetu anaitwa Kindiki aje apate sauti ya Aisha. Lakini haiwezekani. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa Wiper Patriotic Front, naomba mnisikilize. Nitaka tangazo langu hapa, mkiniamini, because mimi nadhani Wakenya wananiamini.
Usimwache Aisha.
Siwezi kumwacha Aisha. Wangu wasema tushikamane na Aisha mpaka awe gavana, lakini lazima tumpatie mabawa. Apatiwe asipatiwe? Apatiwe mabawa, apatiwe mabawa.
Yaani huyu Aisha atoshe hapa kweli. Hebu angalieni msimamo, kibonge cha mama ambaye dunia nzima akisimama mtu kwa Wiper Patriotic Front, hata Kalonzo anaheshimika. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi I propose kwamba na hiyo tutaenda kule tutangaze kirasmi katika makao makuu kwamba yeye atakuwa naibu kiongozi wa Wiper Patriotic Front. Wangapi wanaunga mkono hiyo? Na hicho cheo hakuna chama kingine kimewahi kumpatia Aisha without experience. Naibu kiongozi ni deputy party leader. Unajua tuko pwani bwana, hii lugha yenu ya Kiingereza. Kiongozi, naibu kiongozi, hata wewe Bwana Nzai, unajua ni jaribu. Sasa ile ni kusaidia huyu mama akikushika mkono naenda. Unajua alikuwa kande ile by election ya Magarini, lakini akaja ndugu yangu Rigiji akaniambia, yule alikuwa namba 2, sijui akaenda mpaka mahakama koti kuu, tumwachie. Zai akakubali. Wakati ulikuwa hujafika. Ukikaa na huyu dada, now it's easy. It's very easy. Kwa hivyo mimi haya ndio matamshi, kwa sababu tunamhitaji huyo mama, tunamhitaji sana sana, na yeye ameteswa, yeye amewekwa aibu, anakelewa makesi mengine ya bure, si namna hiyo, ya uongo. Sasa mimi kwa hivyo basi naomba nikome hapo, lakini nyinyi mna jukumu moja. Kwanza nyinyi mzungumze, mseme kweli mnakubaliana na hayo mapendekezo yangu. Msipokubaliana nayo, naelewa kwamba huyu dada anataka afanye mashauri pia na viongozi wa dini, si ndio? Wasiseme waliwachwa nje, aseme hivi, kila mtu awe consulted, lakini msikawie, msikawie sababu countdown imeanza. Sasa tuko election year. Najua wengine wenu mngeona mama huyu atafute chama, asimame na chama chake pengine, lakini countdown imeanza, gharama itakuwa kubwa, na mimi akinisukuma na mimi niwe rais wa jamhuri, si ndiye anaendesha chama? Ni kweli si kweli? Wakishikana na kijana yangu hapa Mohamed Ali Mohani wazi tayari, hata nasikia Ruto amekubali kule Mombasa imeenda huko ni kubaya na imeenda. Kwa hivyo tulazima kutoka Vanga mpaka tufike mpaka yetu na Somalia iwe ni ngome ya Wiper Patriotic Front. Na hao wengine hata ujue, kwa sababu ya uhusiano wangu na ndugu aliyelala Raila Odinga, mimi nitaenda Luo Nyanza, nitaenda kila mahali. Tunajua mafikra ya Raila haikutimizwa, haikutimilika. Hii mazungumzo Ruto anasema Vision 2060 ni upuzi mtupu. Ni upuzi, sio upuzi? Yaani anatafuta njia angalau anaweza kuonewa kwa Wakenya wamuonee huruma kiasi ndio afanye apatiwe round nyingine. Tunamwambia ngo, ni one term na ni one term. Ukitaka mazungumzo next July, next August, leo ni tarehe ngapi? 10, 14. Tarehe 10 mwezi Agosti mwaka ujao. Tutamwangusha, tutamwangusha. Na sio yeye peke yake, ako na makateli ya ajabu. Na mimi sitaki niwachoshe. Hata blue economy ya Malindi peke yake, dadaisha, blue economy hii itanufaisha. Those people wanajaribu kidogo kidogo angalau kwenda na mashua wasaidiwe. One time nilienda mpaka Comoros, no Comoros, kapigiwa simu na waziri wa mambo ya nje wa Ushelisheli. Akanambia meli ndio ya Korea inachukua tuna kila mahali. Hii ni mali ya watu wa pwani, mali iko hapa nyingi zaidi kupitia blue economy. Haya yote tutaimarisha na kuhakikisha watu wetu wanapata manufaa na kuimarisha hali ya maisha yao. Kwa hivyo mimi naomba nikome hapo.